Huyu anaitwa Junior kutoka J Square au Jetwa Boy amekuja kuchukua tuzo ya Mheshimiwa Ruge Mutahaba. Bwana, hongera sana. Thank you. Tuna tuzo nyingine hapa. Unajua, wakati tunaanza vijana wengi au machizi kibao walikuwa wanazuiwa kwenda studio au kufanya mziki na wazazi wao, lakini huyu mchizi huyu ambaye sasa hivi tunamwona hapa au tukichukua tuzo yake hii hapa, tulitamani awe na sisi hapa, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, sasa hivi yuko nyumbani anasumbuliwa sumbuliwa kidogo na maradhi. Piga kelele kwa Profesa Jay, the Heavyweight MC. Huyu ndo kasababisha sisi wote tumeruhusiwa kufanya mziki baada ya kutoa mangoma yake especially Chemsha Bongo, wazee wakaona hapa kuna kitu. Piga kelele kwa Profesa Jay. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, twende. Hey!
Na imani sasa hivi utakuwa kwenye TV unatuangalia. Hii ni heshima yako kupokelea. Naomba nikupongeze sana, nikutakia afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu uweze kurejea kwenye kazi zako za muziki na za siasa. Hongera sana kwa tuzo hii.
Nyie bana, nataka kuambia tunajenga arena, tunajenga arena.
Miaka 30 ya Bongo Fleva.
No problem. Moja ya sababu zilizofanya sisi tukutane hapa ni kwamba nyinyi mmetuunga mkono na mnavyotaka ndo tunavyotaka sisi. Haya, nione mguu mmoja huku na huku hivi, wote wote upande mmoja ndo hivi hivi. Yes, yes. You my sunshine, my moonlight.
And everything I dream about. Yeah, let's go.
Siwasikii. Louder. Oh. Siwasikii, siwasikii. Miguu miwili. Raisi, sema hivyo, yes. Hey, hey. Ni kavu sana nyinyi. Kavu ile mbaya nyinyi. Kwa chini sasa tuko hewani. Na kuona na matabia ya zamani. Mwana FA, LSAFA, kipenda na sasa shetani ite sensei. Watu wanakuja na wanakwenda, watu wananukia turi na bado watu wanafunga. Na mimi nikipanda hata turi utafunga.
Yetu. MC kwa MC, producer kwa producer, haya sasa zamu yako. Rudini ngoma nzito kwa ngozi ngozi, umani dozi zetu ni nzito, upimi. Don't give about the honey. We get the money, spend the money. Namna hiyo. Ain't nobody can refuse it.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuja Arusha leo na kufanya tukio muhimu la uzinduzi wa utoaji wa mikopo kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, ikiwa ni sehemu ya uwezeshaji wa vijana ambao Mheshimiwa Rais aliahidi na sasa umeanza utekelezaji wake wa kuwapatia vijana na wanawake kwenye kampuni changa na kampuni za kati mtaji wa shilingi bilioni 200 ambao aliahidi katika kampeni zake. Tukio hili la leo linaashiria mwanzo mpya wa kuwajengea vijana uwezo wa kujitegemea, uwezo wa kuzalisha ajira, lakini pia kuchangia uchumi katika taifa letu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio mwenye maono haya ambayo leo tunafanya uzinduzi wake rasmi, ambaye alitoa maono na mwelekeo, akatoa maelekezo na akatoa uwezeshaji. Fedha hizi ambazo amezitenga zingeweza kufanya mambo mengine kutokana na mahitaji ya nchi yetu, lakini kwa sababu ya maono yake binafsi akasema, natamani nione vijana wa Kitanzania wanajengewa uwezo, wanapatiwa mitaji na wanaweza kuanzisha na kuendeleza biashara zao ili waweze kujiajiri, lakini pia waweze kuajiri watu wengine. Tuliweka mfumo wa kutuma maombi moja kwa moja kwenye wizara. Tumetengeneza mfumo unaitwa Youth Empowerment System, ambao mfumo huo utatakiwa kujisajili. Kwa ukitembelea peji ya wizara hata baada ya tukio hili utaona, jisajili wewe kama kijana. Ukishajisajili kama kijana, kuna maswali utaulizwa. Yale maswali utakayokuuliza yatatusaidia sisi kama wizara kukuweka katika kundi la aina fulani la uwezeshaji. Kwa baadaye hatutakuwa tunatangaza jumla, ila wale walioko katika ule mfumo utakuwa unachuja wenyewe tutakapokuwa tuna fedha za uwezeshaji kulingana na vigezo ambavyo tumeviweka pale.
Sisi kama vijana mama lishe tumekuja leo kupokea hundi hii kwa ajili ya mkopo ambao tunaenda kunufaika nao katika kuwezesha biashara zetu. Tunamshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuenda kupata mkopo huu.
Binafsi napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupa fursa ya kupata mkopo kupitia hizi bilioni 200 ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Ina maana zimeenda kwa manufaa kwetu sisi hapa. Kupitia mtaji ambao tumeweza kuwezesha, tutaenda kuzalisha chaki nyingi zaidi.
Mimi ni mwakilishi kutoka kampuni ya iPhytos, na kwa niaba ya kampuni ya iPhytos tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kwa kutupa mkopo huu na nafasi hii. Kupitia huu mkopo tutaenda kuongeza ajira, tutaongeza uzalishaji kwa kununua mashine kubwa na bora zaidi na kuzalisha zaidi ili bidhaa zetu ziweze kusambaa nchini na nje ya mipaka.